Sasa nami bila kupoteza muda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
他就开始这里，因为他说时间不早，他就感谢上帝啊。
Lakini kwa sababu leo tumekutana vijana, ni vizuri tukaelezea urafiki baina ya China na Tanzania.
所以他就说，因为我们今天这里就是都是年轻，所以我们要谈一下就是关于坦桑尼亚和中国的朋友。
Urafiki wa China na Tanzania ni urafiki, sio urafiki tu wa makaratasi, bali ni urafiki wa damu.
他就说我们那个关系，中国和坦桑尼亚的关系不是那个简单的那种，就是可能是很久的，我们的历史很大的。
Na tunaposema urafiki wa damu, kwa sababu moja kati ya nchi ambazo ziliwasaidia Watanzania wakati ambao hawana na wakati wakihitaji msaada, basi ilikuwa ni nchi ya China.
所以他就说，为什么他就说我们的关系就是我们的友谊啊，就是比较好，因为他就说中国以前那边就是为了就是坦桑尼亚和其他的国家有问题啊，还有需要帮助，中国会帮助他们。
Na anasema hivyo kwa sababu wakati wa China wakiendelea kujitafuta kuimarisha uchumi wao na Tanzania tukiendelea kujitafuta kuimarisha uchumi wetu, sio wengine bali walikuwa ni Wachina waliowasaidia Watanzania kuhakikisha wanaunganisha nchi yao na nchi nyingine kwa kutumia usafiri wa reli ile mnayoita Tazara.
他就说，以前中国开始要深入他们的发展，然后进入坦桑尼亚的发展。中国以前那边就是来这边建立那个坦桑尼亚铁路啊，就是叫坦桑尼亚。
Sasa mtaona ni kwa jinsi gani hawa ni ndugu zetu wa karibu, ni marafiki zetu wa karibu na ni washirika wetu wa karibu mno. Wapigeni makofi.
是他就鼓掌里面。
Nimesema hili nilizungumze kidogo ili muweze kuelewa urafiki wa Wachina na Watanzania.
他说这个为了要给他们知识，就关于坦桑尼亚和中国的友谊。
Lakini pia kwa kuwa leo tumekutana Umoja wa Vijana ni taasisi ya kisiasa, lakini mbali ya siasa, taasisi yetu ya Umoja wa Vijana inalo jukumu la kuwasaidia kimaendeleo na la kuwasaidia kiuchumi vijana wote wa Kitanzania pasi na kujali dini zao, pasi na kujali makabila yao, pasi na kujali vyama vyao na pasi na kujali rangi zao.
所以他就说，因为他们的那个年轻机构是政治的机构，但是他就说他们就服务就是没有什么不一样的那种。他就说他们在这里一起，他们不管他们的那个部落啊，他们是国籍啊，还有其他的什么什么的那种。
Sasa wakati tukiendelea kuwasaidia au kuwaza ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania kiuchumi, kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana ikiongozwa na mimi tukakubaliana kumtuma mwakilishi mmoja kwenda Uchinani, na tukamtuma kwa kazi kubwa mbili. Tulimtuma katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hebu inuka wakuone vizuri.
他说为了就是发展，就是他就让他代表坦桑尼亚的年轻去中国那边。
Katibu mkuu tulimtuma jambo kubwa moja, ni kwenda kuona kwa namna gani tunawatafutia fursa vijana wa Kitanzania.
他说他们就让他去中国那边啊，为了找年轻的机会。
Kwa tulipomtuma alipokwenda, tukapata msaada wa vifaa hivyo ambavyo yeye alivyovisema.
所以他就只找到了那种农业机器。
Lakini kizuri zaidi ambacho sasa hichi ni cha pili na ndio kikubwa kinachokuja baada ya hapa,
最重要的一个是，
tumepata na watu wengine ambao wako tayari kushirikiana na jumuiya ya Umoja wa Vijana kuhakikisha tunajenga maabara kubwa hapa Tanzania.
他们已经找到了另外的中国企业，他们来这里就是合作，就是跟他们 合作。
Akaa tu ndugu yangu. Sasa muone kazi nzuri ambayo jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeifanya, lakini tumekubali yale maneno kweli, mwanamke ukimpa kazi ataifanya na ataifikisha kwa kiwango kile kinacho.
所以他就说能够看，因为她是女生，我们这边是女生，可能是我们不信他们，所以他就如果是女生，你就给她一个机会，她就会做到。
Na tulimtuma SG kwa sababu ni mwanamke, tulioangalia uongozi mzuri na mwema uliokuwepo wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
就是按照就是这里坦桑尼亚的总统那个领导这里就萨米亚苏鲁。
Na yote haya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na ndugu zetu hawa tunayafanya ni kumuunga mkono Daktari Samia katika falsafa yake ya kilimo kupitia BBT.
所以他就说，他们和你们都支持坦桑尼亚的总统萨米亚苏鲁，通过就是我们的那个数字化。
Hivyo nitoe wito na kwa taasisi nyingine za vyama vya siasa na taasisi nyinginezo zinazojishughulisha na masuala ya vijana kuona kwa namna gani tunaweza kuwasaidia vijana katika kukwamua uchumi wao na maisha yao. Kazi hii sio ya serikali, ni kazi yetu sote kama viongozi.
所以他就说这个事情我们都就是承担，也不是政府啊，就是每个人可以做这个事情，就是要支持年轻。
Sasa kama alivyoeleza katibu mkuu kuhusu ugawaji wa vifaa hivi, tayari nimewachia wao waendelee kuratibu namna gani vinawafikia vijana wa Kitanzania wenye uhitaji na vifaa hivi.
所以这个其实他已经安排有一个人，他就会就是怎么分配这个机器啊。
Tunaposema kijana na kijani, maana yake tunamaanisha kijana na uhai, tunamaanisha kijana na pepo, tunamaanisha kijana na maendeleo. Sasa ndio ile kauli yetu tulosema tunazima zote. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na asanteni sana kwa kunisikiliza.